Karibu karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production hii, ikiwa ni simulizi ya My Dreams in America, ndiyo kwanza sehemu ya kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa wa kwanza kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Dennis ana ndoto. Alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa, ndoto za kwenda Marekani na kuwa mmoja wa wakurugenzi wakubwa wa filamu na muziki duniani. Lakini ndoto zake hazikuwa rahisi kutimia. Mara tatu alijaribu kupata visa ya kusafiri, mara tatu alikataliwa. Hakuwa na green card na hata pasipoti yake ilikumbwa na vikwazo vya kisheria. Ndoto zake zilikuwa kubwa kuliko mipaka ya nchi yake. Akiwa na matumaini yasiyokatika, aliamua kujaribu njia za panya, njia za hatari, lakini zenye nafasi ya kufanikisha safari yake. Kupitia mpango wa watu waliobobea katika biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, Dennis alisafiri kupitia mipaka mbalimbali, akipitia hatari na magumu ya dunia ya uhamiaji haramu. Baada ya miezi mingi ya mateso, tabu, njaa na kuhangaika, Dennis ana ndoto hatimaye alifanikiwa kuingia Marekani. Ilikuwa safari ya tabu, lakini kwa macho yake, kila jasho alilotoa lilikuwa na thamani. Alipofika Chicago, Illinois, alihifadhiwa na rafiki yake Eric, kijana aliyekuwa akimjua kwa muda mrefu, lakini kwa sasa alionekana kubadilika sana.
Welcome, traveler.
Eric alikuwa mfanyabiashara wa mtaani, mtu mwenye uhusiano wa aina nyingi na watu wa kila tabaka.
Welcome.
Alikuwa akijihusisha na shughuli za burudani, lakini pia alihusishwa na mambo ya giza mitaani. Dennis hakujua mengi kuhusu maisha halisi ya Eric, lakini hakuwa na pakwenda. Ilibidi aishi naye huku akijaribu kuanzisha maisha yake mapya. Kwenye sekta ya burudani, Dennis hakuwa mtu wa kukaa bila kufanya kazi. Alianza kwa kusaidia katika uzalishaji wa video ndogo za muziki na filamu za mitaani. Alijituma, akajifunza kwa kasi, na polepole alianza kupata nafasi katika tasnia ya burudani. Baada ya miezi kadhaa ya kujifunza na kufanya kazi kwa bidii, hatimaye alifanikiwa kupata kazi kubwa. Alipata nafasi ya kushirikiana na msanii maarufu wa Marekani, Travis Tayo, kwenye utengenezaji wa video ya wimbo wake mpya. Hii ilikuwa fursa kubwa sana kwa Dennis. Kufanya kazi na msanii mkubwa kama Travis Tayo kulimaanisha anaweza kufungua milango mingine mikubwa zaidi. Siku ya kurekodi video hiyo ilikuwa siku muhimu sana kwake, na kila kitu kilikwenda vizuri. Baada ya kazi kubwa, Dennis alihisi uchovu, lakini moyo wake ulikuwa na furaha. Alijua maisha yake yalikuwa yanaanza kubadilika. Alipompigia Eric na kumwambia yuko njiani kuelekea kwake, hakujua kuwa huo ulikuwa usiku ambao ungegeuza maisha yake milele. Usiku wa hatari. Akiwa anaendesha gari kwenye mitaa ya kifahari ya Rodeo Drive huko Beverly Hills, alihisi kama mtu anayekaribia kuiona ndoto yake ikitimia. Lakini ghafla, mwanga mkali wa taa za polisi ulimlazimisha kusimama kando ya barabara.
Pull over, pull over. Step out of the vehicle. Show us your passport.
Sauti kali za polisi zilimfanya moyo wake kupiga kwa kasi. Alijua hana nyaraka za kuhalalisha ukaaji wake Marekani. Hakuwa na visa wala green card. Akiwa na hofu, alitoka nje ya gari polepole, akiinua mikono juu kuonyesha hana silaha.
Sir, drop your weapon, put your hands on your head, and get down on the ground.
Polisi walimfanyia ukaguzi wa haraka, lakini kwa kuwa hakuwa na rekodi ya uhalifu, walionekana kutaka kumwachia. Lakini kabla hajashusha pumzi ya afueni, polisi walifungua buti la gari lake na walichokiona kilibadilisha kila kitu. Mfuko mkubwa wenye kokeini ulionekana ukiwa umetulia nyuma ya gari lake. Dennis alihisi dunia ikizunguka. Alijua hakuwahi kubeba dawa za kulevya, lakini ukweli ulikuwa mbele yake, na polisi hawakuwa na muda wa kusikiliza maelezo yake. Kwa sekunde chache, alihisi hofu kali ikipenya mifupa yake. Kilichokuwa kinatokea hakikuwa na mantiki mpaka alipomkumbuka Eric, rafiki yake wa karibu aliyekuwa akimpa hifadhi. Ghafla, Dennis alitambua kuwa Eric alimchoma. Polisi hawakuwa na huruma. Wakamfunga pingu na kumpeleka moja kwa moja kituo cha polisi cha Beverly Hills Police Department kwa mahojiano zaidi. Kila alipojaribu kujieleza kuwa hana uhusiano wowote na dawa hizo, hakuna aliyemsikiliza. Eric, rafiki yake wa karibu, alikuwa tayari ametoa taarifa kwa polisi muda mfupi kabla ya Dennis kukamatwa. Alimtaja kama mshirika wake katika biashara ya madawa ya kulevya ili yeye mwenyewe apunguziwe adhabu kwenye kesi yake ya awali. Ndoto ya Dennis ya kuwa direkta mkubwa wa filamu na muziki Marekani ilianza kufifia. Badala ya kuona milango ya mafanikio ikifunguka, sasa aliona milango ya chumba cha mahabusu ikifungwa mbele yake. Maafisa wa uhamiaji waliamua kuwa hana haki ya kubaki Marekani. Walimpeleka FedEx Ship Center, wakimpakia kwenye meli iliyokuwa ikielekea nje ya nchi ili arudishwe alikotoka. Je, Dennis atafanikwa kutoroka polisi kwenye hiyo meli arudi Marekani au itakuwaje? Au Dennis pia naye hakujua kuwa hiyo ndiyo ilikuwa safari yake ya mwisho duniani?
Asante sana mpenzi mtazamaji, usisahau kulike, share na kusubscribe ili usikose sehemu ya pili ya My Dreams in America ndani ya Hastenic Production.
Ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production. When working at dedication.